Kuona kwa Simba tofauti ambao tumeuona leo. Tushazoea Simba anapiga pira biliani, boli inatembea. Lakini leo boli tumeona inatambaa tu muda wote. Maana kusema kweli huyu aliocheza naye leo Simba ni mteja wake kila siku, hajawahi kupata matokeo kwa Simba, hajawahi kumfunga Simba. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa Simba kufunga leo.
Unaamini kabisa Simba leo amekutana na mtu ambaye ni dhaifu kwake?
Ni dhaifu kwake kwa sababu ukisema mtu ambaye mwenye ubora wake ungemuona anatafuta kitu, maanake mpira ulikuwa wa kawaida tu. Tuseme watu walikuwa wanabutua butua tu mpira madi bora liende, mpira umeishia hivyo. Na Simba kwa staili hii wanavyoelekea watapata tabu sana, maana hali yao ni ngumu inaonekana kabisa, so chini so nje so katikati. Yaani hali yao kuanzia benchi la ufundi mpaka ndani kwenyewe wote washakuwa wabovu ndugu yangu.
Wanawakimbiza wako nyuma yenu hapa chini hapa, yani mnaongoza kwa pointi 2, anawapumulia kweli kweli. Unadhani Yanga ataweza kumaintain hii hali ya hizi pointi mpaka mwisho wa msimu?
Hii Yanga kuchukua ligi uhakika, kuchukua kombe uhakika. Na msimamo wapo kukaa, ukiona Simba anaongoza ligi au ukimuona Azam anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Kwa hiyo kuchukua sisi ligi au kumaliza msimu tupo juu kileleni pale ni kawaida yetu. Yaani ukimuona Yanga hajakaa kileleni basi ujue Yanga hajacheza siku hiyo. Ukimuona Simba kakaa kileleni, Yanga hajacheza. Ukimuona Simba anaongoza ligi, Yanga hajacheza. Yanga akicheza kukaa juu pale ni kawaida. Na ndio staili yetu. Unbeaten inaendelea. Yeah.
Ulipoangalia mechi ya leo, ni mchezaji gani wa Simba hasa ambaye amekuvutia kwa mchezo wa leo?
Mchezaji alionivutia mimi kiufupi naweza nikasema Kibu Dennis. Kwa sababu kidogo kajaribu kutaka nafasi mbili tatu, kapiga mashuti mawili matatu, japokuwa wana Simba wenyewe wanataka kumlaumu tu. Lakini mchezaji wetu striker tegemezi kabisa katika timu ya Tanzania taifa.
Okay, Dennis huyu ambaye una Simba unamsema wewe unasema.
Kibu Dennis leo kapiga boli baba. Kibu Dennis kapiga boli, kasambaza boli.
Na sio leo.
Na sio leo tu.
Na sio leo. Na sio leo.
No, Kibu ndio mchezaji ambaye anawasaidia. Wana nani mwingine ukitoa Kibu?
Hamna mwingine.
Ukitoa Kibu unamweka nani? Sisi tukitoa mtu tunatia mtu. Umemwona juzi dogo janja tu mtoto mdogo Mzizima kaeka chuma pale. Si unaona? Ukitoa Mayele ukitia Mzizima tunapata matokeo. Ukitoa sui nani ukiweka nani tunapata matokeo. Simba unamtoa nani unamweka nani kaka? Huyo Kibu ndo tegemezi. Ukisema Kibu unamwacha leo unamweka nani? Hela yenyewe usajili hawana. Benchi lenyewe liko ovyo. Inategemea tu akapime kilo au unga basi ndio kilichobakia.
Unataka kusema kwamba Simba wachezaji hamna.
Simba hamna timu, sio wachezaji. Yaani timu kabisa yenyewe ishaoza imekufa.
Muulize swali kama wewe ndio kocha wa Simba pale, unamtoa Kibu Denis unamweka nani? Wewe ndio kama kocha wa Simba, unamtoa Kibu unamweka nani?
Kibu mbovu, Kibu mbovu, Kibu si
Swali nimeuliza kwako wewe.
Kiombo sio
mbovu.
Eh? Nani?
Habibu.
Sasa Habibu na Kibu, kama mimi kocha mimi namwazisha Kibu afu anafuata nani ya Habibu?
Acha masiara.
Mimi nakwambia, afu Simba ashindwa kuolewa. Hakuna striker pale Simba sasa hivi kama Kibu. Kwa pale Simba hakuna striker kama Kibu kutokana na nini? Huyo Fili mwenyewe anamsifia anakosea kama anavyokosea Kibu. Ushanielewa? Hao mastreka wenyewe nani alobaki zaidi ya Fili? Wanakosea vile vile. Wewe utamkataa vipi? Utamkataa vipi Kibu? Mwaka jana sikuwa namsifia Kibu. Mimi mwenyewe nakuja ukiona nimekuja kwenye mechi za Simba, huwa namfuata Kibu peke yake, namwangalia yule striker peke yake. Hakuna mtu mwingine anakuja kumwangalia zaidi ya Kibu. Wengine wote wanaruka ruka. Leo Kibu
Mechi zote ambazo watani wanamlalamikia Kibu, kumbe wananchi je, mnamuona Kibu ndio.
Kibu mzuri, Kibu mzuri. Si unaona focus anavyoifanya uwanjani, mikimbio ya mpira, mashuti ya mpira, anafanya vitu vya mpira kabisa.
wasana hapa anapotembea na mpira
Kuna kitu gani anachokosea cha mpira? Kibu leo kaingia akafanya vitu vya mpira vyote. Kama kukosa magoli hata Mayele anakosaga magoli. Sasa unamkataa vipi mchezaji?
Fili bwana, soma ile bwana.
Fili mwenyewe anakosa magoli.
Fili mwenyewe anakosa magoli.
Sometimes mwenyewe tunaona, au sio bwana? Lakini ukimpa nafasi, ukimpa katika nafasi tatu, anafunga mbili Kibu. Sasa anasaidia. Si ndio huyo?
Sasa leo utamkataa vipi wewe Kibu?
Unamkataa vipi Kibu?
Hivi Kibu akija Yanga pale anapata nafasi?
Inawezekana anaweza akapata nafasi. Kuna nafasi kaka za kufua soksi. Zipo, zipo sikatae.
Wala kwa Kibu anaweza kaja paka akapata nafasi ya kufyagia fyagia nani uwanjani kule kufuafua soka, anaweza akapata nafasi.
Kufua soksi za masweka.
Sasa kwenu nyie si ndo mchezaji bora Simba?
Kwa kiwango cha timu ya Simba.
Kwa ngoja kwanza, kwa kiwango ya Simba, yule ndo mchezaji ambaye wa Simba alobaki.
Yule ndo mchezaji sahihi kwa Simba alobakia. Ndo striker sahihi.
Mtu kama useme mtu kama Moses Phiri, mtu kama Chama hamna kitu.
Ndo striker Lakini huyo Chama leo yupo pale, ngoja kwa tuwe mfano ambaye mtu yupo. Huyo Chama leo yupo.
Si wachezaji wote ambao wako Simba, naye ni mchezaji wa Simba.
Ngoja basi nikueleze kitu kimoja. Chama ni mchezaji wa upepo. Ushanielewa? Unaenda magharibi, unaenda kusini. Ushanielewa? Chama, ila nimekwambia hakuna mchezaji pale kama Kibu. Mimi nakwambia bro, kama unabisha kila siku kufuatilia mechi za Simba. Hakuna mchezaji. Kibu anakwenda mbele, anaweka watu hivi, anapiga mashuti. Kukosea ni jambo la kawaida kwenye michezo. Niambie wewe, forward gani ambaye anakosa nani ambaye anakosa kukosea kwenye mchezo?
Anakosea Ronaldo Manchester afungi.
Anakosea Ronaldo Manchester, mpaka Manchester na nini itakuwa Kibu?
Kibu nani sasa?
Kibu yeye nani mpaka asikosee?
Goti. Ballon d'Or tano.
Yule naye binadamu kukosea jambo la kawaida. Mimi nakwambia kuna nimekuja hapa na kila siku nakuja mechi za Simba. Namwangalia Kibu peke yake. Kibu ni mchezaji mzuri na mchezaji safi kabisa. Ila wao wenyewe wanashindwa kumtumia Kibu. Wanavomsema hivyo na wanamtia jazba. Watakiwa kama yule Kibu angekuwa mtu kama mimi ambaye nisoma saikolojia. Namuita yule Kibu namweka chini. Naambia ndugu yangu we, tulia au mchezo. Ushanielewa? Usisikize maneno ya mashabiki, sema mashabiki wana maukali. Kaa chini ndugu yangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kibu anabadilika. Lakini unavokaa kunasema kila siku Kibu hivi, Kibu hivi, unazidi kumtoa kwenye michezo, kwenye mchezo. Yule binadamu kaa naye chini. Umeshanielewa? Mimi nakumbuka mwaka mmoja, alikuwa mwaka juzi enzi ya Zahera, sijui nakumbuka si Londamina, alisemwa Mnata kipindi yuko Yanga. Umeshanielewa? Kuna mechi moja sio na Mongo hapa, sio na nani, sio tukamsema pale. Watu wakamsema sema sana. Mimi nikamfuata Mnata pale nikamwambia mdogo wangu, huo mpira, ushanielewa, usisikize maneno. Kaa chini, cheza mpira. Jua mapungufu yako, mazuri yako, kaa chini, cheza mpira mdogo wangu. Kweli akanisikiza mpaka toka Yanga Mnata, umeona kafanya vitu kama vile. Kwa hata hao wanakosea, wasimlaumu mtu ubaya wako kwa mara mbili mara tatu. Kaa naye chini mwelekeze, hata mwanao. Kaa naye chini mwelekeze. Wewe kila siku ukitoka Kibu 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 Kibu. Ni vipi? Mpira huko hivyo ndugu zetu wanapeka wapi hawa?
Simba yenyewe mbovu, isisimamie tu kwa Kibu tu, kulazimisha tu Kibu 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 hawanyima.
Wao wenyewe wabovu kwanza. Kwa Kibu tu.
Wachezaji wapo 11, Kibu anacheza peke yake uwanjani.
Peke yake.
Wale na ubora wao, Kibu yupo mbovu, waoneshe ubora wao kabla Kibu hajaingia.
Kabla Kibu hajaingia.
Kuna mechi tunaziona hapa Kibu anaingia sabu. Au sio bwana? Na Simba matokeo magumu. Sasa unamlaumu vipi Kibu leo? Na Kibu akiwapa matokeo wanamshangilia. Kweni na msimamo wana Simba bwana. Kweni na msimamo hatari.
Okay, wananchi na nyie kesho mnacheza na Singida Big Stars. Kwa kila Singida ni moja kati ya timu ambazo ni ngumu kweli kweli msimu huu, na kocha wao kwenye press conference ya leo amesema kwamba ataenda kuivunja ile unbeaten ya Yanga hapa kwa Mkapa.
Kwanza kuvunja unbeaten kwanza sahau. Kwa wameshindwa watu. Umewaona hata Waarabu wenyewe wameshindwa. Wameshindwa Waarabu. Waarabu. Sisi bwana tusajili kwanza wazungu wa mchongo, unavyoona kama wazungu wa 3,000 wanawaleta hapa wawafundishe mpira. Kesho na kesho kutwa kwanza tuwaulize kabisa Simba wenyewe kama Simba. Kwanza tuwaulize watani wetu na yule huyu walomsajili juzi si jana wamempa mkataba, wasije wakamkana baadaye. Sio unaelewa eh? Na sisi hapa Yanga kama Yanga kesho waje kuangalia boli tu. Mpira vitafunio, mpira maji ya kunywa, mpira biliani, mpira ubwabwa, mpira sambusa. Boli inatembea. Kiungo pale yupo pale Sure boy. Ugali mdogo, bamia nyingi kabisa. Yaani watu wanarendemka tu pale, rendem rendem, Mayele anapiga titriki hapo kesho mapema, Singida Big Star rudi kwao mapema kabisa.
Wanakuambia kwamba wachezaji waliokuwa Singida Big Stars wamepania sana, wale ambao walikuwepo Yanga, wale ambao kwa sasa hivi wako Singida wamepania kuja kuonyesha kesho hapa wananchi kwamba sisi tuliondolewa tu kimakosa, ila bado uwezo upo. Wakina Kaseke.
Kwanza ujue kitu kimoja kwanza. Hakuna timu yote ambayo inakuja kucheza na Yanga inakosa kuupania mchezo. Na hakuna timu yote ambayo inakuja kucheza na Yanga atasema mimi naenda kufungwa leo. Ushanielewa? Ila mwenyewe anajua kama timu mziki ule siwezi. Lakini lazima akae katika press za watu aseme bwana mimi nakufunga, naenda kuifunga Yanga. Kwa hiyo ni maneno, kwanza heshimu maneno ya mtu. Yule kocha amesema hivyo. Sina sema maneno yake kocha na utafanyia kazi. Ila kwa Yanga ile aisubiri Yanga sio miaka 10 baadaye. Sio kwa Yanga hii sasa hivi.
Kocha kwa kocha pale kocha hamna.
Aisubiri Yanga miaka 10 ya baadaye. Alafu na lingine sina uzao wa ndugu zetu. Hawa ndugu zetu wamezoea kusajili hawa wazungu, Waarabu wa uzo za matikiti. Yule naye mzungu una Mwarabu kweli au ndio yule Mwarabu wa mchongo tu, imradi kavashwa jezi muza matikiti Sudani kule Morocco, wamekavashwa jezi. Kocha wa Simba yuko wapi? Tujamuona mpaka leo.
Mzungu kama mzungu hawezi kuitwa Zakaria. Wakina Zakaria Mkwele wote ni wabongo kaka, mzungu wa 3,000 yule. Na wamuulize ana mkataba?
Wasije kumkataa hapa kesho kesho kutwa hapa lisila kutokea akakataliwa.
Mzungu wa mchongo kaka yule.
Mimi naambia naponea namwambia na Mgunda ndugu yangu babangu ajiandae kukataliwa. Mdodo sauti Mgunda anaweza akamkataa naye.
Kwanza kitambi kishaanza kupungua. Leo tumeona t-shirt ambayo anavaga kila siku inanenepa namna hii inadinda dinda. Leo tumeona ishaanza kupungua, ishaanza kushuka, ishaanza kushuka.
Wananchi kwa taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba upo uwezekano au kuna tetesi zinasema kwamba Faisal Salum anakwenda kuiaga Jangwani, kwa maana kwamba anaelekea kwenye klabu ya Wanalambalamba Azam FC.
Tunaiona.
Mzigo anao.
Kwanza hiyo hamjaipata?
Kwanza mzigo hata kama tuipate hizo umesema la tetesi. Ila sisi tunauliza Azamu mzigo anao.
Tetesi kwanza zipo tu, hata Ulaya tetesi inakuwa hivyo hivyo.
Hata Ulaya tetesi zipo. Ila sisi tunauliza Azamu mzigo anao. Sisi hauzi kwa shilingi yule. Sio kitita kidogo tu kama hivi lakini kikubwa. Sio mitita hilo alafu na kwa kina thamani. Sasa kitita hivi tu kidogo tu. Lakini ukihesabu hapa mabilioni, matilioni. Sio tunataka hela hiyo kibongo hii.
Angalia asijakaua msingi wa ukwaji.
Zigo hilo bukubuku watu wake. Angalia asiuze asiwe msingi wa ukwaji pale. Au akakodisha uwanja ule. Maana anataka sisi pale thamani mzima wachezaji wa Azam. Ndio yeye aseta kwa wachezaji huyu mmoja Faisal Salum.
Mshahara wake anaolipwa kwa siku, mshahara anaolipwa kwa siku Faisal Salum Feitoto ni mshahara wa mwezi mzima wa sopu.
Thamani mzima.
Kwa siku hii moja.
Kwa siku wajikaze.
Na sio peke yake bro. Na sio peke yake bwana.
Na nani mwingine?
Sio peke yake. Si yule nani yule pembeni pale.
Bwana, shukrani sana.
Haya.